Asidiq, karibu kwa mara nyingine kaka.
Naam, shukran, shukran al-akhi. Naam shekhana, mimi nilikuwa naomba maoni yako katika swala hili ambalo naona leo linaleta majanga. Sasa madowati, maustadhi wetu, mashehe zetu naona na wenyewe wamelichukulia kwenda kulirahisisha kiasi fulani. Kwa kweli naona kama linaleta matatizo. Sasa nilikuwa naulizia katika maoni yako wewe, je, unasemaje na hili swala la watu kuoa kwa siri mke wa pili? Je, katika ndoa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafikiri kama zote ziko katika hadithi na zote zilihudhuriwa na zote zilikuwa na mashahidi. Sasa ili leo umma huu leo linatoka wapi la mashehe kuambia wanaume kama unaweza kuoa kwa siri bila kumwambia mkeo? Mi naona kama hili pia linakuwa na dhulma fulani katika mtu ambaye anayetaka kwenda kuoa mke wa pili au wa tatu, wa nne. Sasa sijui wewe maoni yako ni yepi katika hili. Jazakallah khair.
Yako Shaaban, Allah kuhifadhi. Wewe uko na kusema tu maswali au kama wakati umeshaisha. Subhanallah. Kwa hiyo ilikuwa sasa ile swali la Siddiq ndio la mwisho, tuko na darasa zingine ya Shaaban. Ala kulli hal, Bwana Siddiq, Allah kuhifadhi, ni kwamba kuoa ndoa ya siri inapotamkwa katika Uswahilini huwa wanakusudia mmoja katika mambo mawili.
Allahumma amin.
Ndoa ya siri. Ndoa ya siri wakikusudia kisheria, hiyo ni haramu. Hakuna ndoa ya siri kisheria. Umar amesema nikimpata mtu mwenye anaoa ndoa ya siri nitampiga fimbo za zina. Ni zina hiyo ya kisheria. Unakutana mtu unaoa ndoa ya siri, hakuna mashahidi, wali hajui, mwanamke tu ameolewa, anashtuka tu baba mtoto, mtoto wako ashagaolewa. Hamna hayo. Ama akikusudia ndoa ya siri ile ya kimya kimya, ndoa vizuri waite hilo jina, ndoa ya kimya kimya. Unaoa, wali ameshuhudia, ametoa mtoto na mashahidi walikuwepo, lakini hukuambia watu, hukuambia labda mke wako, hukumwambia labda wazazi wako wewe hukuambia. Hiyo inajuzu, haina neno bana. Ilifanyika wakati wa Mtume sana, wala haina khilafu. Mimi sidhani kama kuna khilafu kuoa bila kumjuza mke wako wa kwanza. Hilo lilifanyika sana sana kwenye ndoa za Mtume nyingi. Mtume alipofika Khaibar akamuoa Safia, hawajui watu. Watu wakamwambia, mbona Mtume anatoka na mwanamke? Ni aje? Huyu sio mke wake. Wakasema tutajua atakapompandisha kwenye kipando chake. Akimpandisha juu ya kipando atakuwa ni mke wake, lakini akimwachia chini atakuwa ni kijakazi. Akampandisha kwenye kipando, walikuwa hawajui na wenyewe walikuwa kwenye vita ya Khaibar, hawakujua maskini. Kwa ni mara nyingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo. Juwairia alipokuja kwa Mtume kumtembelea amsaidie awe uhuru, akakutana na Aisha. Aisha alipomuona Juwaira akasikia roho jicho, ni mwanamke anamsifia, alikuwa ukimuona unasikia anakuvuta. Sio mpaka awe mzuri sana, lakini mwanamke wewe ukimuona tu anakuvuta. Sasa Aisha akasikia anamvuta. Iko na mwanamke anasema iko na mvuto. La, Aisha akasema huyu mtume akimuona atamvuta, Aisha atamuoa. Akawa alifanya mbinu asionane na mtume, lakini bahati nzuri wakaonania msikitini, akamvuta kweli mtume. Mtume akasikia alivutwa. Juwaira akamwambia nimekuja unisaidie kwa sababu kwenye vita mmepigana na familia yetu, nimeanguka kwenye sahm, yani niko pato la sahaba wako anaitwa Thabit bin Qais bin Shamas. Wale unajua kwenye vita mkienda kupigana, yule ukimuua mwanaume yule mke wake anakuwa ni kijakazi wako. Sasa yeye huyu Juwairi akawa ni fungo la sahaba mtume mwema, wanamtaga khatibu sahaba Thabit bin Qais bin Shamas. Akamwambia nilikuwa nataka unisaidie pesa fulani niende kuwa nitoe pesa niwe uhuru. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, unaona aje nikufanyie zuri kuliko hilo la kukupa pesa uwe uhuru? Akamwambia la, wapi, nikuache uhuru, nikupe hizo pesa uwe uhuru, nikuoe? Akamwambia ndio, akamuoa. Wake za mtume hawakujua, wala mtume akaenda kuomba ruhusa, wakashtuka tu ashaoa. Ya na hii ni katika hikma ya sheria. Ni mwanamke gani atakayesubutu kukupa ruhusa ndio kaoa? Nani mwanamke? Nani huyu? Ni nani mwanamke? Mimi sijamuona hata kwa masahabiyati sijaona. Nasikia kuna wanawake tu fulani fulani, mimi nitampa mume wangu ruhusa aoe, nitamshika mkono aende kuoa, tutamuoa mimi. Ukichunguza vizuri utakutana kuna matatizo kwa huyu mwanamke. Wewe chunguza tu vizuri. Lakini hata wanawake wa kiswahaba walikuwa tu ruhusa. Ndio maana ilikuwa ni vigumu, naenda kumwomba mke wangu ruhusa nioe, au nataka nimfahamishe tu. Hata ukimfahamisha zile siku zile, hata kama hujaoa, patachafuka ndani, mambo yatapandiana. Ndio maana dini kasema ujoe. Na ndio maana maswahaba walikuwa wakienda hata vitani, unasikia shaoa. Khalid bin Walid alikuwa akienda vitani shaoa, wala muombi mke wake, wala sio dhulma aslan, sio dhulma, kwa sababu kuwa mke wa pili inakubalika, na wanawake ni kitu hawakikubali. Mwanamke hakubali aparikwe, bali anaweza kafanya vurugu mpaka akafikia kuachika. Kwa watu kumwambia haujaoa, unamwambia tu, anaweza kafanya vurugu mpaka akaachika. Mwingine anakwambia anakuja, mimi natoka, yani ni kupishana pam pam. Na ole wako iwe nyumba ni ya kwake Ulaya, ikiwa ni Afrika nyumba ni ya kwake, iwe ni nyumba ni ya kwake Ulaya, utajutia wewe maisha yako. Unaenda tukumomba ruhusa ni vigumu ya Siddiq. Wallahu a'lam.
Taban Sheikhna, unaona mimi najua kama kuomba ruhusa si sahihi, lakini je, je hana ile haki ya kusema wewe umfahamishe na yeye ajue kama bana kuna moja mbili tatu ambalo linalotaka kutokea? Je, hana hiyo haki ya kuchagua bwana, mimi nitakaa kwenye hii ndoa au sitaweza na kadha wa kadha? Naam, hakadha.
Kwa kweli tunasema kwamba katika hii sekta wanawake wanafuata matamanio sana. Katika hii sekta wanawake wanafuata matamanio. Akisikia tu anataka kuoa mke wa pili atafanya yasiyowezekana, usiowi. Unaona? Mpaka kana kwamba kuoa mke wa pili ni haramu. Kwa wanawake ni haramu. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata peponi Allah hatowajuza. Yaani peponi kutakuwa na mwanamke zaidi ya mmoja, hawatajuana. Ndio peponi ambapo walitolewa nyongo. Wanakwambia ukiwa haijuzu kuoa wanawake wawili Afrika sababu wanawake wanakuwa na njaa na rogana. Warabuni haifai kuoa wanawake wawili kwa sababu wanawake wana wivu sana, watakuua. Tanzania watakumwagia maji ya moto. Ulaya haiwezekani, maisha ni magumu. Wapi inawezekana? Semeni tu basi ni haramu. Basi ni haramu, semeni. Sasa kweli una uwezo wa kumjuza mke wako ambaye mimi naenda kwa mke wa pili. Ukimjua kwamba hato panic sana mpaka kufikia hatua ya kuvunja ndoa, au hata panic sana mpaka afikie kukuua. Kuna watu wanaua waume zao. Sasa watu wengi wanashindwa kuambia kwa nini? Kwa sababu maisha yatachafuka pale, kuna baadhi ya haki zake katika zile siku zile hatapata, ndio unakutana hamwambii. Anafanya anakaa kimya kimya. Akija kujua pasha pita. Na ndio maana sheria ikalipasisha hilo. Lakini kama utaweza kuvumilia kwa sababu mimi nitavumilia matokeo, kama nitafanya siku sili, sipikiwi, najipikia, nitafungiwa chumbani, nitalala kwa watoto. Kama utaweza kuvumilia hayo mwambie. Sasa watu wengi hawawezi kuyavumilia, ndio unakutana anaenda kimya kimya. Au kukaa usemeshwe. Hausemeshwi masiku na masiku. Sasa kuna wengi hawataki hayo. Nisisemeshwe sijaoa. Ndio anakataa kusema kwanza. Naoa kwanza, nikija kumwambia baadaye akataa kunisemesha, nitakuwa niko nafasi ya kukimbilia. Nikifungiwa chumbani niko nafasi ya kukimbiliwa, ya kukimbilia. Lakini wewe hujaoa unamfahamisha, una nafasi ya kukimbia, huna nafasi ya kukimbia. Utakimbilia wapi? Na ndio maana mmoja katika washairi akamwambia mwanamke anapigwa kwa mwanamke mwenzake. Na ndio maana Mughira bin Shuba akasema eti ukiwa mwanamke mmoja unakuwa na wewe akiingia kwenye hezi na unaingia kwenye hezi. Akiingia kwenye nifasi na unakuwa kwenye nifasi. Lakini ukiwa wanawake wawili uko kwenye moto miwili. Huyu anamshakia yule na yule anamshakia huyu. Ukitoka zako huyu anamshakia kama ni yule ndio yuko kwenye iko kwenye raha. Na ukitoka ule anamshakia huyu ndio, yani kila siku unashakiwa. Lakini ukioa wanawake wanne unakuwa na utulivu. Mughira ndio anasema hivyo, sababu mtume mwingi. Kwa hiyo hana ruhusa, wanasudikana ruhusa ya kumwambia, kumfahamisha, ewe na mke wangu mimi naenda kwa mke wa pili, uvumilie matokeo. Lakini kama unaona matokeo sasa hivi siwezi kuvumilia, ndio unakutana mtu anaenda kuoa kimya kimya, wallahu aalam.
Naam, jazakallah khair shukran, barakallahu fik.
Ndiyo kaka, unasema muda umekwisha sasa.